Nataka nikusaidie kitabu cha Kutoka 14:15. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. So keep moving. Tuendelee mbele, tuendelee mbele, tusikate tamaa. Yanayoinuka sasa hivi yasikukatishe tamaa. Usivunjike moyo, bado una nafasi ya ushindi. Mwisho ni mzuri kuliko mwanzo.
Uliniwaza toka siku nyingi, muda mrefu.
Bwana Yesu apewe sifa. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, nimepata kibali na ni kibali kingine cha kipekee mimi kusogea mbele zako kwa njia hii ambayo Mungu mwenyewe ameiruhusu kwa majira haya, ili tuendelee kutengeneza mahusiano yetu pamoja na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru sana Mungu pia kwa ajili yako wewe ambaye umeendelea kuwa mwaminifu, kwanza kabisa kushiriki ratiba mbalimbali hapa madhabahuni, lakini jambo lingine zaidi ni kushiriki mfungo ambao tunaendelea nao, mfungo wa siku 21, na leo ikiwa ni siku ya 5 tumekamilisha. Nafahamu haikuwa rahisi, lakini kumbuka tulivyoanza. Tumeanza siku ya kwanza, ikaja siku ya pili, ya tatu, mpaka sasa Mungu bado ni mwaminifu na anaendelea kutuwezesha. Unaelewa vizuri, anaendelea kutuwezesha. Unajua, nikusaidie kitu kimoja, na ndo pointi ambayo nitaizungumza kwa ufupi sana siku ya leo. Nataka niwashauri baadhi ya watu. Unajua, ukianza kutekeleza kanuni za kimungu kwenye maisha yako, manake ni kwamba unaanza kufungua milango ya Mungu kuingilia kati maisha yako. I wish kuna mtu kanielewa. Ukianza kutembea katika kanuni za kimungu maishani mwako, maana yake ni kwamba unaanza kufungua milango za Mungu kuingilia kati maisha yako. Kwa sababu Mungu hakujibu tu eti kwa sababu alitoa ahadi kwamba atakubariki, atakuwezesha, atakusaidia. Yaani ahadi ya Mungu haitafanya kazi pasipo wewe kutembea kwenye kanuni za kuipokea hiyo ahadi. Kuna mtu kanielewa? Nichukulie mfano, na napenda sana kutoa huu mfano kwa sababu ni mfano hai na unasaidia watu wengi sana. Mungu ameahidi hivi kwamba nitafungua madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka mkose mpaka mahali pa kuziweka, na nitamkemea yule alaye. Unaona hizi baraka ambazo Mungu ameziachilia, lakini kanuni ya kuzipokea hizi baraka inapatikana wapi? Toeni zaka kamili, toeni fungu la 10 kamili, msiniibie. Ina maana tukifanya hivyo ndo anasema mimi nitafungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Kwa hiyo unapoanza kutembea kwenye kanuni, unaanza kujitengenezea msingi mzuri wa kupokea kutoka kwa Mungu. Usiendelee kushika mabango ya ahadi za Mungu wakati wewe sio mwaminifu katika kusimama kwenye kanuni za Mungu. Kuna mtu ananielewa? Usiendelee kumlilia Mungu kwamba ulisema, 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 lakini when it comes kwenye masuala ya wewe kutembea kwenye kanuni ya Mungu inakuwa tofauti kabisa, wala sio mwaminifu, na ukweli unabaki hapo hapo. Kwa hiyo katika mfungo huu nataka nikusaidie kitu. Ni kweli kabisa Mungu ametuahidi vitu vingi, lakini tusiendelee, tafadhali, tafadhali, tusiendelee kushikilia mabango, tusiendelee kubeba tu ahadi ambayo Mungu ameyataja, amesema atatubariki, atatuwezesha, atatusaidia. Tusiendelee tu kushika hizo kote wakati hatusimami na hatutembei kwenye kanuni za kimungu za kupokea hivyo vitu ambavyo tunavitaka. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Nataka nikusaidie hili jambo. Watu wengi sana wamejikuta wanaingia katika hii situation na wanashindwa kuelewa wameingiaje na wanatokaje. Wanabaki tu wanaanza kulaumu kwenye maombi yao. Wakati mwingine wanaanza kulaumu labda watumishi, wakati mwingine wanaanza kulaumu madhabahu, wakati mwingine wanaanza kumlaumu Mungu, wakati mwingine wanaanza kulaumu wokovu, wakati mwingine yani wanabaki katika ile hali ya kulaumu, kulaumu, kulaumu. Kwa nini? Kwa sababu unajua, okay, nikusaidie basi huu mfano, labda utaelewa. Kwenye mtaa mzima ambao wewe unaishi, umeme upo, unanielewa vizuri, na taa zinawaka kabisa, ni nyakati za usiku, taa zinawaka, lakini kwenye nyumba yako taa haziwaki, hakuna umeme, lakini mtaa mzima kuna umeme na taa zinawaka. Sasa ukishafika katika mazingira kama hayo, hauwezi tena kulaumu shirika la umeme kwamba linasumbua umeme, limeleta tatizo. Hapana, tatizo linabaki kwenye wiring ya nyumba yako, connection za kwenye nyumba yako, tatizo linakuwa hapo. Unanielewa vizuri? Kama madhabahu imekuwa ikisaidia watu wengi na watu wanakuja kwa shuhuda, watu wanakuja vile wanaeleza vile wametendewa na Mungu, vile Mungu amewabariki, amewasaidia, halafu mtu mmoja anakuja anashindwa kuelewa kwa nini Mungu amsaidii. Jaribu kucheck connection yako na Mungu, jaribu kucheck wiring yako kati yako wewe pamoja na Mungu, jaribu kucheck hayo mazingira. Mungu hawezi kukusaidia kwa sababu ameahidi atakusaidia. Hapana, Mungu ana uwezo wa kukusaidia kwa sababu unatembea kwenye kanuni za kimungu ama kanuni zake katika kuelekea kupokea kile ambacho amekiahidi kwenye maisha yako. Kuna mtu ananielewa?
Watu wengi sana tumefika kwenye mazingira na shetani ameanza kutudanganya. Ameanza kutudanganya kwamba haiwezekani. Okay, kuna vitu vingi sana vinaibuka mpaka tumefika siku ya 5, watu wamekuwa wakikutana na changamoto nyingi sana kutokana na kushiriki huu mfungo. Tumechokoza katika ulimwengu wa roho. Kuna watu sasa hivi wanaota ndoto za ajabu ajabu sana. Kuna napokea hizi message, watu wanapiga simu, ndoto nyingi sana zinazokuja sasa hivi. Watu wanazini, wakati mwingine wanazini jinsia moja, watu wengine wanazini na wazazi wao, watu wanaota wako vijijini, wanasoma shule za zamani, wako mbali, wengine wanaota sijui wako vyooni. Yani kuna ndoto ambazo zinakuja sasa ndo zinaibua, zinaweka wazi matatizo ambayo ulikuwa nayo lakini yalikuwa yamefunikwa. Kwa hiyo kitendo cha kumjua adui yako ni hatua kubwa sana ya kuelekea kuupata ushindi wako. Kuna mtu ananielewa? Kitendo cha kujua matatizo ulionayo. Sasa tunamshukuru Mungu kwa sababu hata haya mazingira. Kuna mtu anaweza akaanza kulalamika, mbona tu nimeanza kufunga halafu ndo vita kama imeinuka. Ni kwa sababu sasa umeanza kupambana na adui. Kwa hiyo wakati unapambana na adui usitegemee eti yeye ataendelea kulala. Lazima naye ataanza kupambana. Unavyosoma neno adui hapendi. Unavyoingia kwenye maombi adui hapendi. Unavyoshiriki mifungo adui hapendi. Unavyotoa sadaka adui hapendi. Kwa hiyo unavyofanya hizi kanuni za kimungu, adui naye anajaribu kutengeneza mazingira ya kukutoa kwenye msingi wa kutembea kwenye kanuni za kimungu ili aendelee kukupata. Na ndio maana aliwekeza vitu vingi sana. Kulikuwa kuna shida nyingi sana ameziwekeza kwa njia ya ndoto, amewekeza kwenye maisha yako, na ukawa unashindwa kuelewa kwa nini hauendelei mbele, unashindwa kuelewa kwa nini mahusiano yako yana changamoto, unashindwa kuelewa kwa nini una hiyo tabia na hauelewi imetokea wapi. Kumbe kuna mapando ambayo adui aliyapanda kwenye maisha yako na ulikuwa unashindwa kuelewa yako wapi na kwa nini unapitia hayo unayoyapitia leo. Na ndio maana baada ya kushiriki ratiba ya mfungo madhabahuni, umeanza kujikuta sasa kuna vitu vinaanza kuwa revealed, kuna vitu vinaanza kuonekana nje, kuna vitu vinaanza kuonekana kwa wazi. Wengine wanaonyeshwa kwenye ndoto kwamba kuna tatizo hili, kwamba kwenye mahusiano yako kuna jambo hili, kwamba kuna hiki kinaendelea. Yani mnaanza kuonyeshwa kwamba we hauendelei mbele kwa sababu ya hiki, na ndio maana tunakuotesha ama unapata ndoto kwamba upo kijijini, upo zama za zamani, sijui unasoma, unafanya mitihani, hauendelei. Yani kuna ndoto ambazo unajikuta unaanza kuziota ni kwa sababu sasa imefika kipindi shida ambazo ulikuwa nazo zinaanza kuwa wazi, zinaanza kuwa wazi. Na tunamshukuru Mungu, namshukuru sana Mungu kwa sababu anatupa neema ya kuzijua shida tulizonazo, kwa sababu tukishazijua tunaanza kujua tunapambana na shida ipi baada ya ipi. Kuna mtu ananielewa? Ni tofauti kabisa na vile ambavyo tungekuwa tu tunaomba tunaomba, hatujui tunapiga wapi, hatujui tuna target wapi. Unajua maombi ni kama kuingia vitani, na wewe ni mwanajeshi kabisa. Kwa hiyo una silaha zako. Sasa uwezi ukawa tu kama ni mwanajeshi na umeingia vitani then unaanza tu kurusha risasi popote, unarusha mabomu popote, yani wewe hauelewi unapiga wapi, unafanya nini. Utamaliza silaha zako bila target, lakini mwisho wa siku utaangamizwa. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo tunapopata neema ya kujua matatizo tulionayo, inakuwa rahisi tunaposimama katika maombi nyakati za usiku, tunaposimama katika maombi nyakati fulani, tunakuwa tunalenga kabisa, kumbe tatizo langu nimelijua ni hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema asante kwa sababu umeniwezesha, umenisaidia. Nimejua kitu ambacho kimekuwa kikinitesa kwenye kazi yangu, kimekuwa kikitesa uchumi wangu. Sasa ninasimama kinyume na kila adui ambaye amekuwa akiharibu ndoa, amekuwa akiharibu maisha, sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Kuna vitu nakufundisha na hakikisha unasimama navyo, vitakusaidia sana, vitakusaidia sana. Kitendo cha wewe kuanza kupata mashambulizi katika ulimwengu wa roho ni dalili nzuri za kuelekea kwenye ushindi, kwa sababu si umeshajua tatizo ni nini. Sasa baada ya kujua tatizo ni nini, na tuko kwenye siku 21 za maombi ya mfungo, kumbuka. Kwa hiyo tunakwenda kupambana na kila mkakati wa adui, kila mkakati na kila mpango wa ibilisi ambao umekuwa ukisimama kinyume na uwezo wa Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikusaidie mstari hapa. Biblia inasema kwenye Isaya 54:17, hakuna silaha itakayofanywa juu yako na ikafanikiwa. Hakuna silaha itakayofanywa juu yako na ikafanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo usikate tamaa, sitaki nikupotezee muda sana. Tunakamilisha siku ya 5 leo. Usikate tamaa kwa vitu ambavyo vinaendelea kuinuka kwenye maisha yako, kwa changamoto ambazo labda zilikuwa hazionekani lakini kwa sasa zinaonekana kwenye maisha yako. Na nataka nikusaidie kitu kimoja. Mshukuru sana Mungu anayekuwezesha kuanza kuzijua changamoto ambazo zilikuwa zimefunikwa ndani yako, na unajikuta unapitia shida, hauelewi shida zinatokea wapi. Sasa kuanzia sasa hivi lazima utaanza kuelewa kwamba matatizo yanatokea sehemu fulani, kwamba kuna mapando ambayo shetani aliyapanda kwenye maisha yangu, alipanda kwenye ndoa, alipanda kwenye uchumi, kwenye kazi, kwenye afya, alipanda kwenye biashara, na nimeshajua haya yote. Kwa hiyo naingia vitani sasa kuhakikisha napambana na huyu muovu, naingia vitani kuhakikisha napambana na mipango yote na mikakati ya adui. Tunaelewana vizuri? Nataka nikusaidie kitabu cha Kutoka 14:15. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. So keep moving. Tuendelee mbele.
Tuendelee mbele, tusikate tamaa. Yanayoinuka sasa hivi yasikukatishe tamaa. Usivunjike moyo, bado una nafasi ya ushindi. Mwisho ni mzuri kuliko mwanzo. Pamoja na kwamba sasa hivi unaweza kuwa unapitia situation hauzielewi, unapitia mazingira hauyaelewi, wakati mwingine unajisikia kukata tamaa. Watu wameingia kwenye mifungo ndo wanasikia hali za kuumwa, watu wameingia kwenye mifungo ndo wanasikia kuona ndoto mbaya za ajabu, watu wameingia kwenye mifungo ndo uchumi unaanza kuyumba, wakati mwingine wanakosa mpaka pesa za kufungulia, watu wameingia kwenye mifungo ndo wanakutana na shida mbali. Sasa usikate tamaa kwa sababu mwisho wako ni mzuri. Na huu mwisho ambao ni mzuri, Mungu anaujua na shetani anaujua pia. Na ndio maana kwa sababu shetani anaujua, anahakikisha anataka akuharibia hapa mwanzoni ili usifike kwenye mwisho mwema ambao Mungu ameukusudia kwenye maisha yako. Kuwa mjanja tafadhali, kuwa mjanja, shtuka mapema. Hii ni mikakati ya ibilisi, na mimi nakutobolea hii siri, nakupa hii siri, hakikisha unatembea nayo. Huu ni mpango kabisa wa ibilisi. Usikate tamaa. Unachokifanya ni kitu cha kimungu, unatembea kwenye kanuni za Mungu na you will be rewarded. Utatunukiwa, utapewa taji ya ushindi. Kuna neema mpya inakuja kesho yako. Kesho yako ni nzuri kuliko leo yako ambao unataka ukate tamaa. Usikate tamaa, mtu wa Mungu, kwa sababu Mungu hajakukatia tamaa wewe. Yanayoinuka leo hautayaona tena. Kwa sababu gani? Mungu anakwenda kukupigania wewe, nao unakwenda kunyamaza kimya. Ninakushukuru Mungu mwaminifu, asante kwa neema yako, asante kwa dakika chache ambazo umeturuhusu tusogee mbele zako kwa ratiba hii ya maombi ya mfungo. Ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao kwa kipindi hiki wameendelea kukutana na changamoto mbalimbali kutokana na ratiba za mifungo. Tunafahamu ibilisi ameanza kujidhihirisha kwamba tatizo liko wapi, kwamba kitu gani kimekuwa kikimzuia. Nasi tunasimama kinyume na kila mipango na hila za adui kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, utatupa kushinda, utatupa kuweza, utatupa kufanikiwa, pamoja na yote yanayoendelea kuibuka juu ya mama huyu, juu ya baba na kijana na hata binti huyu, katika jina la Yesu, kwa sababu najua ziko nguvu takatifu ambazo zinatoka kwako na unaziachilia kwenye familia hii, unaziachilia kwenye biashara yake, unaziachilia kwa mama, unaziachilia kwa baba, unaziachilia kwa kijana, unaziachilia kwa binti, katika jina la Yesu. Nami ninamzingira kwa wigo wa moto, wigo wa moto, wigo wa moto, wigo wa moto katika jina la Yesu. Wigo wa moto kwenye biashara, kwenye kazi, wigo wa moto kwenye masomo, wigo wa moto kwenye ndoa, kwenye familia, wigo wa moto unamzingira kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen, amen. Mtu wa Mungu, haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Naitwa Innocent Mashauri. Tumekamilisha siku ya 5, hongera sana. Kesho ratiba inaendelea kama kawaida. Tutakuwa na siku ya 6 na Roho Mtakatifu ataliachilia neno lingine ambalo tutasimama nalo katika maombi ya siku ya kesho. Lakini kikubwa ambacho nataka nikusisitize na tunasimama nacho katika maombi ya siku 21 ni kukomboa na kumiliki na kuhamisha umiliki kutoka kwa adui tuweze kumiliki sisi. Tutaelewana kadiri tunavyoendelea kufundishana hapa madhabahuni. Mungu wa mbinguni akutunze. Shalom.
Yesu kwetu ni rafiki,